Ulama wanasema eti choo za kizungu hizi tunazo haishikiliwi kama ni chooni, inashikiliwa kama ni dusheni, kwa sababu ukisha flash panakuwa kana kwamba si choo, kana kwamba panakuwa safi kama dusheni. Kwa hiyo ukiingia hizi choo ambazo pako hizi choo za kizungu, unaruhusiwa kufanya ibada ambazo unaruhusiwa kufanya dusheni. Dusheni ukikoga janaba unapiga bismillah, na hizi choo ambazo ziko na choo za kizungu unaruhusiwa kupiga bismillah kwa sauti, kwa sababu si chooni. Hiyo ni kauli ya ulama wa leo. Ala kulli hal, madhhabu ya Imam Ahmad kupiga bismillah kabla ya kutawaza ni wajibu, hata ikiwa ni choo ambayo sio za kizungu lazima upige bismillah. Hiyo ni madhehebu ya Imam Ahmad, na ndio madhehebu ambayo tunadhania kama ina nguvu. Kwa kifupi, hizi choo za kizungu inajuzu pia kuomba dua ile ya kumaliza kutawaza ndani, kwa sababu inajuzu kuomba dua ya kumaliza kutawaza ndani ya dushi. Hii ni faida jadida jalila, faida mpya mimi niipata. Nimemsikia Sheikh Saleh Al-Usaymi anaisema, hafidhahullah wa raah. Ala kulli hal, watu wa Islam, mmoja wao alikuwa hajichungi na mkojo, unamrejelea.